Vijana wa Nyeri wameambia Gachagua, heshimu Mheshimiwa Rais Ruto, na ndo kwa maana nilisema hapa hapa Jacaranda, Ruto akienda hata kwa geti ya Gachagua atafanya mkutano, na hiyo ni ishara imeonyesha. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais, sasa Nyeri mlango imefunguka, enda pale, nyorosha Gachagua kama vile ulimnyorosha ukimtoa kwa serikali. Kwa hivyo hiyo ni kitu mzuri sana. Gachagua sasa tunaenda kumsahau kama ule mtu alikufa akasaulika. Hiyo ndo kitu tumefurahia sana. Kwa hivyo vijana wa Nyeri, mimi nasema fanyeni kazi, fanyeni kazi, isikuwe mtu ukiangalia huyu Gachagua hata MP wa Nyeri yeye mwenyewe alimuimpeach. Itakuwaje Gachagua anatembea kipayuka payuka Kenya mzima, anataka ku outshine mtu kama Uhuru Kenyatta, anataka ku outshine mtu kama yani kina Maina Njenga. Stupid bwana, don't try that. Tunakuambia Gachagua, it is time unaenda kukiona moto, na sisi tumeshasema hivi, Gachagua hakuna siku ataikuwa rais wa taifa la Kenya. Na mimi nilikuambia Gachagua, enda uombe Mama Ngina msamaha, hiyo ni laana zinakufuata. Gachagua, ukiona huyu Gachagua mtoto wa ndugu yake amemweka ndani miaka 30 kwa kupigania mali yao, alafu mnasema huyu ni kiongozi. Gachagua amepatiwa kazi na serikali, anajenga hoteli, anapeleka barabara kwa hoteli yake, na mnasema anaweza kuwa Mkenya huyu. Ile kitu nasema Gachagua ni mbaguzi wa rangi na Gachagua ni mkabila, na ndio kwa maana alikuwa ameleta ngema, anataka kututenganisha Wakenya. Bwana Mkikuyu ni ndugu yangu, na hiyo tunaheshimiana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Gachagua sasa imefika mahali Ruto sasa vijana wamefunguka macho, na ndio kwa maana mimi nasema Ruto 10 bila break, na Ruto bado anaenda kuongoza na hakuna mwenye atatoa Ruto hapo. Thank you.